Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tazama hapa ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao kikosi cha Jwaneng Galaxy tayari kimefika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mchezo huo utachezwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa saa 1 kamili usiku Machi 2, 2024. Na kama unavyoona kikosi cha Jwaneng Galaxy kimefika hapa tayari kwa ajili ya mazoezi kuelekea mchezo wa hapo kesho. Kocha amevigawanya vikosi viwili kama unavyoona kwenye half space ya uwanja, upande wa kulia na upande wa kushoto kuna vikosi viwili vikifanya mazoezi. Kama ulivyomsikia kocha kupitia press conference aliyofanya na waandishi wa habari majira ya mchana, kocha anasema ni mchezo ambao wanahitaji kuendelea kupata ushindi ili kuendelea kuziweka ngome zao katika soka katika nchi ya Tanzania baada ya mara ya kwanza tayari walishawahi kuifunga Simba Sports hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na kuwatoa kwenye mashindano. Lakini pia Benchika naye amezungumza na waandishi wa habari hii leo akisema kwamba ataingia na mchezo na approach ya mchezo kama vile wanakwenda kucheza finali, kwa sababu ni mchezo ambao Simba Sports atahitaji kupata ushindi ili kuweza kuingia au kufuzu kwenye hatua robo finali ya mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini endapo atapata sare pia itategemea matokeo ya ASEC Mimosas dhidi ya Wydad Casablanca. Endapo Wydad atapoteza basi Simba Sports na yeye akapoteza, Simba ana advantage ya kwenda katika hatua ya robo finali kwa sababu alimfunga Wydad Casablanca mabao mengi ya nyumbani. Lakini pia iko statement ambayo kocha wa Jwaneng amezungumza na hii ni kwa sababu ya Simba kuita mchezo huu kama mchezo wa kulipa kisasi. Anasema kama Simba ameshinda kulipa, wanachotakiwa kukifanya ni kulipa kisasi dhidi ya Young Africans baada ya kufungwa mabao 5-1 kwenye mchezo wa ligi kuu. Lakini zote hizi ni tambo kuelekea mchezo huo, la makocha wote wanautazama mchezo huu kwa jicho la tofauti zaidi, wote wakihitaji pointi 3, lakini Simba akihitaji zaidi pointi 3 za nyumbani ili kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Ukitazama pia moja kati ya klabu iliyoko nchini Tanzania ambayo ni Young Africans, na wao wakishiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tayari wamekwisha fuzu, na Simba anaendelea kushikilia rekodi ya kufuzu mara 4 mfululizo, na endapo watafuzu tena baada ya mchezo wa kesho inakwenda kuandika historia nyingine ya kufuzu mara 5 katika ndani ya miaka 6. Mazoezi ya Jwaneng Galaxy kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, mchezo ambao unakwenda kutoa tathmini ya Simba aidha kuingia kwenye hatua ya robo finali au la.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.